A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika Uislamu, leo tutaingia mada ya asaumu katika kitabu cha Talqini Sibyan cha imamu wetu, shekhe wetu Nuruddin Abdullah bin Humaid bin Salum As-Salimi. Tutaanza mada ya saumu kipengele cha kwanza, na vipindi hivi tutakianza kipindi hichi kinachofuata. Wa amma saumu, anasema Imam Salimi, amma saumu fahuwa min al-ibadati al-badaniyati al-khaliswa. Amma saumu ni katika ibada za kimwili, al-khaliswa, khalisi, moja kwa moja, hiyo ni ibada ya kimwili. Kuna ibada za kimwili ambayo ni kama saumu, na kuna ibada za kimali ambayo ni kama sadaka, lakini pia kuna ibada za kimwili na mali ambayo ni kama jihadi. Walwajibu minhu ala almukallafi, basi jambo ambalo linalompasa yule ambaye mukallaf, linalomwajibikia mukallaf, mtu ambaye ana sifa nne. Sifa ya kwanza alislam, sifa ya pili alaqlu, sifa ya tatu albulugh, sifa ya nne qiyamul hujja. Mtu ambaye ni Muislamu, ana akili, amebaleghe, imemsimamikia hujja. Na vipi inamsimamikia hujja mtu? Mtu ambaye mwenye akili kisha imemfikia wahi, huyo ndo mtu ambaye imemsimamikia hujja. Basi anasema Imam Salim, walwajibu minhu ala almukallafi siyami shahrin fi kulli amin wa huwa shahr Ramadhan almubarak. Basi inamwajibikia huyo mtu mukallaf, mtu ambaye mwenye sifa hizo nne, kufunga mwezi katika kila mwaka, nao ni mwezi wa Ramadhan almubarak. Wa sifatu saum, sasa sifa ya saumu, saumu inafungwa vipi? Anyamsika saim, ajizuie mtu ambaye anafunga, min tului alfajri, kuanzia kuchomoza kwa jua, ila alghurubi, mpaka kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, ila alghurubi, mpaka kuzama kwa jua. Anil akli, ajizuie kutokana na kula, washurbi, na kunywa, waljimaa, na kufanya tendo la ndoa. Wayataafafa anil qawli alfuhshi, na ajizuie au anajizuia kutokana na kauli chafu, kauli mbaya. Walghibatu, anajizuia pia kutokana na kusengenya, wanamima, na ufitinishaji. Wayatajannabu jamia almaasiya, na anajiepusha na maasi yote. Fa innal maasiya muftiratun lisaim, hakika maasi yote yanafungulisha aliyefunga. Wa mubtilatun lisiyamihi, na yanabatilisha ile funga yake. Wakadhalika, na hivyo hivyo, alaklu, kula, washurb, na kunywa, waljimaa, na kufanya tendo la ndoa, walistimna, na kujitoa manii kwa makusudi. Fa inna jamia dhalika muftirun lisaim, haya yote haya yanafungulisha aliyefunga. Walikhtilaf, lakini kuna ikhtilafu fi man, kwa yule ambaye akala, amekula, au shariba, au amekunywa, nasiyan, aliyekuwa amesahau. Faqila, baadhi ya maulama wakasema, fasada siyamahu, ameifisidi funga yake, wa alaihi albadal, na basi inatakiwa ailipe ile funga. Lakini waqila, na baadhi ya maulama wakasema, la budda alaihi, hapana budi juu yake, lianna nisyana, kwa sababu ya kusahau, maafun anil insan, umesamehewa kwa binadamu. Leo kipindi chetu hichi tutafikia hapa, tutaendelea katika kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.